Nina furaha kuwaona kwa sababu sio vyepesi. Wengine wanaume hawezi kuwaona kama walivyoshuhudia wengine hapa. Mungu amewasaidia. Pata ajali akapata jeraha, Mungu amemsaidia. Mama huyo mume wake anamkataza asiombewe, naye Mungu amemsaidia. Kila mtu ana cha kusema. Kwa hiyo watu wa Mungu mnaosali hapa, tunaendelea na mambo ya Mungu ambayo ndiyo kusudi kubwa la Injili. Leo tutaangalia maono ya Daniel. Tutajifunza juu ya maono ya Daniel. Tapitia habari za huyu mtu anaitwa Daniel, maono yake aliyoyaona. Haleluya.
Amen.
Taangalia mtu huyu anaitwa Daniel. Kupitia Daniel utajua kwamba dunia iko inaisha. Inawezekana bado unajifariji kwamba bado maisha yanaendelea sana, lakini maisha yako yanafika mwisho. Kama unamsali, sali kwa bidii zote, kwa sababu Daniel aliona maono. Haleluya. Na akasema ndoto yake ni kweli na amina, na itatokea, na itatokea, na ilishatokea, bado kuhitimisha. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Naomba fungua Biblia yako, tuanzie Danieli sura ya 2 mstari wa 26. Tusome neno la Bwana. Tumuone huyu baba.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
aliyekuwa akiitwa Belteshaza,
aliyekuwa akiitwa Belteshaza,
je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona
je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
na tafasiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
akasema, ile siri uliyoiuliza mfalme,
ile siri uliyoiuliza
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu,
wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri,
Haya, naye amemjulisha
naye amemjulisha Mfalme Nebukadneza
Mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndoto yako na njozi ya kichwa chako
Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani mwako ni hizi.
ulizoziona kitandani pako ni hizi. We mfalme,
We mfalme,
mawazo yako yaliingia moyoni mwako
mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako
kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu,
yatakayokuwepo,
na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakavyokuwa.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima
Wala mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo
iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe
zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe
ile tafsiri,
ile tafsiri,
nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
na wewe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Niendelee.
Ishi hapo. Baba mwenye nguvu na mamlaka, pokea heshima na utukufu, uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Siwezi lolote bila wewe. Simama katika kundi hili, unitumie watoto wako wajifunze na wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Kila mmoja asitembee katika mapenzi yako, akiweka mawazo ya kibinadamu nje na kwenda kutafakari wewe usiku na mchana. Pokea heshima na utukufu, uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amina. Tumeona hapa Kwamba huyu baba maono yake ya Danieli ambayo ni ya kweli. Kwanza ukisoma habari za huyu mtu anaitwa Danieli, ni mtu aliyemwamini Mungu kwa kiwango cha kutosha, na wenzake alikuwa na marafiki zake ambaye ni Shadrach, Meshach na Abednego, ambao walikuwa kama watu wanne. Walifanya mambo makubwa sana kipindi cha utawala wa Babeli chini ya mfalme Nebukadneza, na mwana wake alikuwa anaitwa Belshaza, na Dario Mumedi na Koreshi mfalme wa Uajemi. Danieli na wenzake ndio waliokolewa na Mungu katika tanuru la moto na katika tundu la simba. Hawa habari za hawa watu akiwemo Danieli ndio watu unasikia kwamba waliokolewa kwenye moto, wale watatu waliotupa kwenye tanuru la moto, na huyu baba anaitwa Danieli naye akaokolewa kwenye simba wakati wamemtupa maadui zake, lakini Mungu akawaokoa. Danieli pia na wenzake ndio waliokataa ofa ya ikulu, wakala mtama na maji, wakaachana na chakula kilichokuwa kinatoka ikulu cha anasa chini ya mfalme Nebukadneza na mfanyakazi wa mfalme Nebukadneza Towashi Ashpenazi, wakakataa kushiriki chakula chao cha anasa, wakasema wao wapewe maji na mtama. Na historia pia inasema Danieli alikuwa na roho ya Mungu na ushujaa mwingi na mtu wa kufasiri ndoto kipindi hicho kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni. Danieli alifasiri kweli kweli mwaka 173 hadi 163 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi mwaka wa 600 na 541 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Danieli ndoto zake ni za kweli na amina. Danieli mtoto wa Mungu na mtu wa Mungu. Danieli alikuwa na hekima na maarifa toka kwa Mungu na kibali toka kwa Mungu. Wote walikuwa utumwani, lakini walifasiri ndoto kadha wa kadha wakiwa huko kwenye ulimwengu wa utumwa. Wakati wametekwa huko Babeli, sasa watu wanne wakawa ni baraka kwa uwezo wa Mungu na kuwa na imani na kuharibu imani zote potofu zilizokuwa zimetawala pale kwa ushindi waliokuwa wameupata. Piga Yesu makofi mazuri sana. Hayo makofi ni kama watu wasio na pumzi. Piga Yesu makofi kama umeokoka. Haleluya. Sema amina. Moja, mfalme alikuwa amelala, Nebukadneza. Sema amina. Mfalme alikuwa amelala usiku, amelala sana, mawazo yake yakaingia ndani, akaona mtu, sanamu ya mtu mkubwa. Huyo mtu alikuwa ni wa ajabu. Sasa wakati amelala, Danieli anamwangalia yule mtu, alikuwa na sehemu kama nne. Ile sanamu aliyoiona kwenye ndoto ilikuwa na kichwa cha dhahabu, na pia kifua chake na mikono yake ilikuwa ya shaba, na kiuno chake kilikuwa cha, hii hapa ilikuwa ni fedha, kiuno ilikuwa ni shaba, miguu yake ilikuwa ya chuma, na nyayo na vidole vilikuwa chuma na udongo. Sasa wakati amelala mfalme Nebukadneza akaona hiyo sanamu kubwa sana yenye kichwa cha dhahabu, kifua ilikuwa ni fedha, hapa ilikuwa shaba, miguu yake, mapaja na miguu yake ilikuwa ni chuma, lakini nyayo zake zilikuwa ni nusu udongo nusu chuma. Baadaye akiwa amelala akaona jiwe lisilochongwa na mikono ya wanadamu, likaja lile jiwe likapiga pale kwenye nyayo za ile sanamu, ile nyayo ikasambaratika, na baadaye miguu ikasambaratika, na baadaye kiuno kikasambaratika, na baadaye kifua kikasambaratika, na baadaye kichwa kikasambaratika. Ile sanamu ukaja upepo mkubwa ukapeperusha yale yaliyopondwa pondwa, yakapotea yote, yakakosekana kabisa.
Alafu akaona lile jiwe lilopiga ile sanamu likaja likakaa pale, halafu likanenepa likajaa dunia nzima. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Sasa mfalme akaamka, akawaza ni kitu gani amekiona. Akaita wasomi, akaita wachawi, akaita waganga, akaita kila aina ya wataalamu walioko ikulu, akawaeleza akasema, naomba mniambie, kwa sababu alipoiota ile ndoto baadaye ilifutika kwenye kichwa chake ikayeyuka. Akasema, jamani, nimewaita hapa, nimeota ndoto ya ajabu sana, naomba mnieleze hiyo ndoto halafu mnitolee fasiri yake. Wakaingia wachawi wakasema, tuambie uliotaje. Akasema, sina haja, mimi nimeisahau. Nyinyi kwa uwezo wenu wa kichawi muikokote, muifute, halafu muitambue, halafu muniambie maana yake. Wachawi wakasema, kwa kweli kama hujatueleza hiyo ndoto hatuwezi. Wakakaa pembeni. Akaita waganga akasema, jamani, nimeota ndoto na imenipotea kwenye fahamu zangu, naomba munieleze hiyo ndoto halafu mnitolee fasiri yake. Wakasema, tueleze angalau mwanzo tujue. Walitaka watengeneze uongo wa kumdanganya mfalme. Akasema, kwa kweli kama hujaeleza angalau hatuwezi kuelewa. Akasema, kama muwezi basi kaa pembeni. Akaita wasomi na wakashindwa. Akasema, sasa mnakula mshahara, mnapata posho kutoka ikulu, mnashindwa kunifasiria ndoto yangu na kuniambia nimeota kitu gani? Manake mpo tu. Sasa kinachofuata kwenu, siku kadhaa nitawanyonga hadharani wote, nitawaua kwa sababu hamna faida. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Sema adhabu yenu ni kifo. Ikatangazwa pale ikulu, dunia nzima ikatetemeka. Hatimaye taarifa ikamfikia Danieli, mtumishi wa Mungu, asema kuna watu wanataka kufa pale ikulu kwa sababu wameshindwa kuelezea ndoto aliyoiota mfalme na kutoa fasiri zake. Akasema, basi mimi mwambie mfalme asiue watu, mimi nitakwenda moja kwa moja na hiyo ndoto aliyoiota nitamweleza na fasiri yake nitamweleza. Piga Yesu makofi na vigelegele. Wale wachawi waliposikia kwamba kuna mtu amejitokeza kuja kuwakomboa, tayari wanaandaliwa kunyongwa, wanaandaliwa kuuawa kwa sababu hawajaleta majibu ya mfalme. Tayari vitanzi vinaandaliwa, tayari kama ni mapanga yanaandaliwa. Wakasikia kuna mtu amejitokeza anakuja kutoa ile maana ya ndoto, wakafurahi, wakasema ni nani huyo jamani, anakuja kutuokoa. Baadaye akatokea mtumishi wa Mungu Daniel akasema, mfalme tulia, mimi nitakueleza habari ya ndoto yako. Akasema nipe siku kadhaa. Akaenda nyumbani akamwambia Mungu wa mbinguni, naomba unipe alichokiota mfalme ili niende pale nisije nikachinjwa. Nipe Baba unayefunua siri zilizo ndani. Haleluya! Akaomba ndani ya nyumba yake, akafunga na kuomba usiku, Mungu akaleta ndoto kwa Danieli. Haleluya! Piga Yesu makofi. Akamweleza Mungu, akampa siri usiku Danieli. Akasema wenzake, kesho mnisindikize na kwenda ikulu. Ilikuwa ni mkutano mkubwa sana. Mfalme Nebukadneza, na unamtambua Mfalme Nebukadneza ni mfalme aliyekuwa anatawala dunia nzima, hakuna aliyelingana naye. Alikuwa na ikulu kubwa ya ajabu ambayo katikati ikulu zilikuwa mbili. Katikati ya ikulu ya mkono wa kulia na kushoto ulipita mto au bahari au mto wa Frati mkubwa, na barabara zake zilikuwa chini ya bahari. Maanake maji yalikuwa yanapita katikati, halafu chini ya bahari kulikuwa na barabara, wananzengo wanapita chini ya bahari ya Frati, wanakwenda kumwona mfalme wao wakipitia chini ya mto. Zilitengenezwa barabara zenye uwezo wa hali ya juu, maji yanapita juu, halafu chini kuna barabara na rami nzuri. Halafu alikuwa anakaa kwenye chumba ambacho kimepigwa lipu kwa kutumia madini ya dhahabu Alikuwa ukuta wake wa chumbani unatisha, na bado alikuwa na njia ya kutorokea chini ya kitanda. Akivamiwa alikuwa analindwa zaidi ya simba 300, alikuwa na chui zinamlinda pale. Alikuwa ni mfalme mwenye uwezo na power. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya! Dunia nzima ilimwogopa Nebukadneza. Alikuwa ni mfalme mwenye mali, alikuwa tajiri, alikuwa ametengeneza bustani ya kuelea, alikuwa ni Babeli kweli, dunia nzima ina saruti. Ufalme wake ulianzishwa na Nimrodi. Alipoondoka Nimrodi, wakafuata watawala wengine. Nebukadneza akapokea utawala wenye uwezo, tuseme leo kama Marekani au China au Urusi, nchi zenye nchi kubwa duniani ambazo zinatikisa mataifa madogo. Wanasema kaka wa dunia wa kwanza ni Marekani. Marekani anaitwa kaka wa dunia. Wanaitwa ni nchi zenye uwezo, nchi zilizo juu kiteknolojia, nchi zenye mali, watu walishaendelea, wao hawako kwenye maendeleo. Swala maendeleo walishamaliza, wamebakiza kula bata na kula kuku. Piga Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati tunapata uhuru Tanzania, Nyerere anaalikwa Marekani kwenda kutembea, anaona barabara ziko kama maji, hata kakunja suruali akifikiri ni maji yanatiririka, kumbe ni lami. Anafika pale anashangaa ni ardhi inameremeta namna hii. Piga Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Sema amen. Akasema nifikiri ni maji. Sema hapana, hii ni lami. Sema mbona kwangu haing'ai hivyo? Akasema wewe huna lami, una kiwango cha lami. Tanzania tuna lami, tuna viwango vya lami. Lami original iko China, lami original iko Marekani, ambayo iko pure, ukicheki hivi ni kama maji. Alishangaa akiwa uwanja wa ndege, ardhi na mnyanyua inampeleka airport, ardhi ilishasetiwa na mitambo chini kwa chini na pepea. Hey, mpige Yesu makofi kama tunaelewana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wenzetu wamefika mbali kwa teknolojia. Tumesikia miaka iliyopita China imetengeneza kijiji, halafu kakiseti kikapaa kiko hewani, wanasubiri dunia ikiharibika watahamia huko. Sisi tutahamia wapi? Sema amen. Haleluya. Sasa Nebukadneza alikuwa anatisha, ndiye mfalme alikuwa anatawala dunia yote. Sasa cha ajabu, na mfalme Daniel akasema, mfalme, nataka nikupe majibu. Siku hiyo walikuwepo wageni wengi, wachawi wengi, waganga wengi na wasomi wengi wenye hekima za kidunia walikuwa pale, baraza lilikuwa pale. Halafu wanashangaa anayekuja kuwaeleza, maana ni mwanazengo ambaye ana elimu ya kawaida, anaitwa Danieli aliyejaa nguvu ya Bwana. Piga Yesu makofi na vigeregere. Haleluya! Anatokea kwenye mkutano, wachawi wako wanatetemeka miguu, na waganga na washirikina wameshindwa kumpa majibu. Anatokea mbele mtumishi wa Mungu Danieli, watu wananyamaza kimya, cha nguvu ya Bwana, moto unawaka waka pale. Akasema, mfalme, nimekuja sasa rasmi kwa ajili ya kukueleza ambacho kinataka kusababisha watu wafe. Akasema, niambie kijana wangu, nikumbushe hiyo ndoto kwanza, halafu niambie maana yake. Akasema, mfalme, ulikuwa umelala, ndio, ukaona sanamu kubwa. Sawa sawa. Akasema ile sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu. Ndio Danieli. Alafu kifua ilikuwa ni fedha, na mikono yake. Akasema sawa sawa. Akasema kiuno chake ilikuwa ni shaba, alafu miguu ya chuma, alafu vidole vyake na nyayo zake nusu chuma nusu udongo. Akasema yani ni yenyewe. Akasema wakati unatafakari uliona jiwe. Niliona na jiwe kabisa. Akasema lile jiwe lilipiga nyayoni kweli, likapiga miguu kweli, likapiga kiuno kweli, likapiga kifua kweli, likapiga na kichwa kweli. Halafu upepo ukaja ukapeperusha yale makapi yote yakapepea mbali. Hatimaye baada ya kufutika ile sanamu, lile jiwe likanenepa likajaa dunia. Akasema kweli kweli kijana wangu. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Akasema twende sasa kwenye fasiri. Akasema ni hivi, wewe mfalme Nebukadneza, Mungu amekupa cheo kikubwa sana, umekuwa ni kichwa, dunia nzima inakuogopa.
Baada ya wewe utakapokuwa umekufa, atakuja mtoto wako atatawala hapa. Huyo mtoto wako atafia kwenye kiti. Haleluya. Utainuka utawala mwingine wa Medi na Wajemi, utampiga. Hii nguvu yako yote uliojiwekea na ngome na ulinzi havitakusaidia. Patavunjwa, pataharibiwa, moto utapotea, heshima uliyo nayo itakwisha, dunia itakuona wa kawaida, hautakuwa tena jina hili. Akaanza kuishiwa nguvu. Kasema baada ya wewe mtoto wako kufia kwenye cheo, utainuka mwingine, nao utapigwa ndo kifua, utaharibika wote. Baadaye utakuja mwingine wa kiuno, utapasua wa kifua, na wa kifua utapasuliwa na wa kiuno, wa kiuno utavunjwa na wa miguu, wa miguu utavunjwa na wa nyayo. Kasema yeah. Ndiyo maana yake. Akasema ndiyo. Halafu lile jiwe uliloliona lile ni utawala utakaokuja kufuta utawala wako, kuja kufuta utawala wa Wajemi, kuja kufuta utawala wa Wayunani, kuja kufuta utawala wa Warumi wa Roma, kuja kufuta Umoja wa Mataifa. Halafu litasimama jiwe, hilo jiwe litafuta viongozi wote wa ulimwengu. Litasimama jiwe ambaye ni Yesu Kristo, atasimama na watu wake kutawala dunia. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema kweli, sema kweli. Kasema mfalme, heshima wakupe baba. Kasema subiri, utaona hayo niliyokueleza. Ndoto ikaanza kutokea. Kuanguka kwa utawala wa Babeli ulianguka mwaka 605 ukamalizika mwaka 539, ulikwisha kabisa, ukabomoka, ukapoteza uwezo wao. Kwa alama ya kichwa cha dhahabu safi, Nebukadneza alitawala miaka 43, mtoto wake akafa. Ile ikulu ya Nebukadneza walivyoivamia watu, alikuwa ni siku ya sherehe, akaleta pombe, wakawa wanakunywa masikari. Kumbe mfalme Koreshi naye ndo anajiandaa kumvamia. Alipofika akakuta askari wamelewa, akahamisha bahari, akatengeneza njia, akainyonya bahari nje ya ikulu. Wao wanaendelea kunywa, maji yanatolewa mle ndani. Walikuja kusitukia bahari imepotea. Kuangalia nje ya ikulu, maji yako nje. Mfalme Koreshi aitengeneza akili, akahamisha mto, akahamisha ile bahari, akaihamishia nje, ili barabara zipatikane za kuingia mule kuwavamia, wasingeingia kirahisi. Baadaye maji yalipoisha, wakaingia, wakakuta malango yako wazi, watu wamelewa, wanajivianga, panga wameshika wana mikono. Koreshi na jeshi lake wakamvamia mwaka wa 605, wakampiga yule jamaa na mtoto wake wakamulea kwenye kiti. Ndoto ya Daniel ikatimia. Wakati amepigwa akaingia mwingine. Aliingia nani? Aliingia mfalme Koreshi ambaye aliingia mwaka wa 539 hadi 331. Baadaye na yeye akaharibika, akagongwa ndiye kifua. Alikuwa na alama iliyomwakisha mfalme wa pili ilikuwa ni alama ya fedha, kifua na mikono yake. Naye akavamiwa na mtawala anaitwa Alexandra wa kutoka Uyunani, akamubomoa, akaharibu mwaka 331 hadi 168. Huyu Alexander akampiga Koreshi, Koreshi akasalimu amri, Alexander akatawala dunia akiwa na kina Seleucus, wakatawala ulimwengu mzima. Baadaye Alexander akawa mlevi, akajisahau, akafa na miaka 32. Wakaingia wengine wanaoitwa utawala uliofuata wa nne, ukatokea utawala mwingine wa Warumi ambao ni chuma. Warumi walikuwa na nguvu sana, hawa Roma. Roma zamani kuinatisha. Roma ilitawala dunia. Roma hadi ilimtesa Yesu.
Wakati Warumi wanashambulia Yesu, kwa Roma ilikuwa inatawala ulimwengu mzima. Baadaye Roma imehangaika ikaferi, ukaingia Umoja wa Mataifa. Ndio utawala wa nne ambao ni nusu udongo nusu chuma. Sasa huu utawala wa kidunia ambao tunao sasa hivi, maana yake ni nusu chuma nusu udongo. Umoja wa Mataifa ndio utawala unaotawala dunia sasa hivi, ambao Danieli aliuongea miaka mingi. Na huu utawala alisema hautakuwa na umoja. Alisema utakuwa nusu ni udongo nusu ni chuma, na ukichukua udongo na chuma ukivijumlisha huwa vinamongonyoka. Hadi leo Umoja wa Mataifa umeshindwa kuleta amani duniani, umeshindwa kuleta utulivu, umeshindwa kuunganisha nchi zote, umeshindwa kuleta ukombozi kwa watu. Umoja wa Mataifa umekuwa ni kichekesho. Wamechoka, wako hoi, dunia imeshindikana kutawaliwa kwa sababu ni nusu udongo nusu chuma. Sasa unakuja utawala, hilo jiwe muda wote utalisikia, tumebakiza jiwe moja. Kichwa kilishapigwa, kifua kilishapigwa, kiuno kilishapigwa, miguu imeshapigwa, imebaki nyayo. Ikipigwa nyayo, Yesu amekuja, na ni muda wowote, kwa sababu huko juu kote alikosema ilishatokea yote. Kwa sasa hivi imebaki nyayo, Umoja wa Mataifa. Unaposikia kuna jiwe litakuja, ni Yesu Kristo. Kutaibuka vita, atapiga hawa wote, atafuta hata alama zao. Hakuna rais tena, hakuna waziri tena, hakuna si Marekani, hakuna si China. Hawa wote wababe wote watapeperuka na upepo. Dunia itabaki na mtawala mmoja. Huyu mtawala ndiye jiwe. Anasema huyu jiwe atakapokuja, haki kwa wote, hakuna kulia tena, hakuna magonjwa tena, hakuna mateso tena, raha dunia nzima. Kutakuwa na kucheza kama ndama, hakuna kunyanyasa watu, hakuna matabaka tena, wa mwenye nacho na si nacho. Atafuta uonevu wote na shida zote. Dunia itabadilika, shetani atakimbia na kuhenya. Wangapi wananielewa? Simu haitatusumbua tena, misukule, magonjwa, kilio, umasikini, wachawi wanaoturaza macho wazi watakuwa wanajiharishia. Wakati huo Yesu anashuka mwanaume wanaume. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Umasikini, vifo, mauti. Hakuna vita tena, hakuna kifo tena wala mauti. Shangwe na vigelegele toka duniani kote. Hakuna mataifa makubwa wala madogo. Hakuna cha huyu ni mkubwa huyu nani. Mfalme wa haki atatawala, haki itaonekana. Pigie Mungu makofi mazuri sana. Muda wote wanafutwa. Kina Samia watakuwepo, wala mkuu wa mkoa, wala mkuu wa wilaya, si katibu tarafa, si balozi wa nyumba kumi. Wale waliokoka ndio tutapewa majimbo. Sasa nikapewa pale Marekani, tawala pale. Mzee Peter anakupiga hata Arusha pale. Utakuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hapa mtagawiwa majimbo. Kufuta utawala wa ulimwengu.
Utawala wa dunia ni shetani ameweka.
Shetani ndiye ametawala viongozi wengi.
Hawana Mungu, wenyewe wana wenyewe wanahonga, wanaua albino.
Shida kwa rushwa, Hawa viongozi wa dunia wengi
Hawamchi Mungu, wana madawa, wana mahirizi.
Mungu amechoka na utawala kishenzi wa namna hii. Ameandaa jiwe litawapiga na kuwapeperusha, sisi tunaingia. Piga Yesu makofi na vigelegele. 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 Haleluya, haleluya, Afu anasema simba atacheza na binadamu, nyoka utacheza nayo. Ni utawala wa haki. Sasa hivi haki hakuna, haki ni ndogo. Nasikia watu wanauawa, wanapotea, wengine wananyongwa, haki haipo. Kiuliza kiongozi masuala na kuua. Burundi, rais wa Burundi Nkurunziza alikuwa akimhoji maswala anaua. Kamata familia yote anaingiza kwenye gunia na tupa Tanganyika. Akajifanya yeye ataishi siku zote maisha yake yote. Akionekana kumkosoa anasema nani ananikosoa? Usiku kamata baba na mama kwenye gunia, toboa macho. Mtu anaona anatobolewa. Huwezi kuwa kiongozi usikosolewe. Lazima ukosolewe. Na ukikosolewa uvumilie. Uvumilivu wa kisiasa. Maana uvumilie changamoto. Nyerere rais wetu Kikwete walikuwa wanamchora kama katuni, tumbo kubwa. Wanaweka jicho kama nyangumi. Anaona kwenye sikio wamemchora Kikwete, lakini hapigani. Anawaza tu. Wanasema rais wa ovyo, rais hana akili, ameuza. Lakini mzee wa watu sema ni haki yake kukosolewa. Hakuwa mtu alikomaa Kikwete. Sasa Nkurunziza kainuka leo, alikufa ghafla, kaingia Evariste, ndio yupo sasa hivi. Aliyotoboa macho kwa sababu hawana uwezo, ni maskini, hawana nguvu. Damu zao zililipwa na Mungu. Mnyonge haki yake inalipwa na Mungu. Kiwa na nguvu zako ukatesa masikini, hawataweza kurudishia. Mungu ndiye atakayebadilisha. Taumia wewe. Huwezi kutumia nguvu zako kuumiza watu maskini kwa sababu na uwezo. Leo hayupo. Yupo Idi Amin alikamata vilema akawatupa hapo kwenye mto Kagera, wakafa kwa sababu hawajui kuogelea. Akatangaza anataka afanye usafi ndani ya Uganda. Usafi alioagiza askari wake ni kukamata vilema wote na kujaza kwenye gari za kubeba mchanga. Akafika kwenye Rusumo akabinua gari, vilema wote wakamwagwa kwenye mto. Sema tumekosea nini? Sema nyinyi hamtaki kukaa kwenye nchi yangu, sitaki walemavu. Idi Amin nasema sitaki kuona mtu hafanyi kazi miguu imekaa hivi. Akawakamata akawatupa kwenye mto wa juu kuogelea, wakatapatapa. Asubuhi wanakuta watu wamelea kama magunzi. Baadaye alikimbia, kakimbia Libya. Amefika Libya akafia huko, akakuta haki za watu waliowaua kwenye maji nao wanamdai. Yaani unakata roho afu amekusema njoo tueleze ulivyotuua kwenye maji. Leo yupo Kagame hapa. Kagame wakimkosoa anapiga watu. Kagame akikosolewa hataki wengine watawale. Wakisimama kwenye jukwaa kueleza madhaifu yake anaweka ndani. Haleluya. Jamaa mmoja amemwambia hutaishi milele. Ametokea Kongo. Kasema mimi ndio nikupa maji siku unahangaikia nchi. Matokeo yako yamebadilika, unadhuru Kongo. Cheo anafikiri atakaa nacho. Ametoa mtoto wake kuwa mjeshi mkuu kulinda madaraka. Lakini ataacha Rwanda, Rwanda itapata kiongozi mwingine. Muda ukifika wa Mungu hakuna, una mabodyguard. Kama ni mrarua Nebukadneza alisema hata kufa wala hataona kilio na hawezi kutoka pale, lakini Mungu alimpiga siku moja kawa mng'eo, akapita chini ya kitanda akakaa porini miaka 7 anakula nyasi na nguruwe. Ikulu haikumsaidia, zile simba 400 hazikumsaidia, zile chui hazikumsaidia, ulinzi mkali haukumsaidia. Nebukadneza kapita chini ya kitanda kawa mng'eu, Akaenda akapotelea porini miaka 7, kucha zikarefuka, akasema kumbe nimejua anayetawala duniani ni Mungu na mbinguni. Akarudi ana heshima. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya! Ugua leo sawa, hangaika sawa leo, kula chakula kibaya leo, lakini huko mbele hakuna tena hayo. Atafuta maonevu yote. Wamekunyang'anya shamba lako, umefuatilia, umekunyang'anya, umeenda mahakamani, umeshindwa kesi kwa sababu hakuna haki. Haki imepotea. Wenye nguvu wanakula wewe wanyonge, masikini anamezwa na wenye uwezo. Uongozi wa madaraja daraja, unanyanyaswa na watu, unanyanyaswa na mapepo, unanyanyaswa na wanadamu, heka heka. Anasema atakuja mfalme wa haki ambaye ni Yesu peke yake. Mfalme wa haki ni Yesu Kristo peke yake. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Atakomesha magonjwa, atakomesha masikini, atakomesha wachawi, atakomesha waganga, atakomesha wanaokutesa, ataleta amani ulimwenguni ambayo haijawahi kutokea. Dunia itanyamaza kimya, hakuna cha bunduki, hakuna cha magazini, hakuna cha vifaru, hakuna cha ndege. Yesu anajitosheleza, mfalme wa Mungu anajitosheleza, atatawala dunia, dunia yote ataienea na ulimwengu mzima. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Jiwe lilijaa ulimwengu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu atakayefuta chaguzi haramu, atafuta maonevu yote, atafuta kila teso. Tutaishi kwa usawa. Hapo atakaotawala ni watu waliokoka. Basi watu waaminifu, wakina mama waliokoka, mtapewa maeneo, mtatawala, mtatawala na Yesu. Sijui miaka 1000 tuko duniani, kwanza tunakula maisha miaka buku, tunatawala dunia, hakuna anayefanya mafiki, hakuna chafiki. Wote tutawatawala waliotunyanyasa, tutawapangia njoo hapa, simama hapa, Alafu baadaye ndio tunaenda eneo lenyewe, Yerusalemu mpya. Hiyo ni baadaye, kwanza tule bata hapa, tutawale miaka 1000. Alafu baada ya hapo tuende zetu sasa Yerusalemu, mji wenye milango 12, hauhitaji wiring kama hii. Kule hakuna taa, taa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tukifika pale mwangaza, barabara za dhahabu, almasi, milango ya madini. Tukitoka pale tunaenda huko kwenye mji wa raha, rojo rojo, sio pule, yani ni usafi, paku safi, ndio mwisho. Kule tutanyakuliwa sasa, tunatoka hapa tunayea kwenda mji wa milango 12 wa watakatifu, na Yesu ndiye mwangaza. Hapo sasa kufika huko rafiki yangu, nikuryoherwa gusa, kufurahi, hakuna ngo yalala kisomo, hama sisai, sina hela. Kule ni utukufu. Tunainama tunasema ni wewe Baba. Huku mwanga, yale madini yanajichanganya, yanawaka, barabara zinawaka, njia zinawaka, maua ya huko sio ya hapa. Kuna madini yametajwa makali yaliyotengeneza mji wa Yerusalemu. Halafu utashuka kama bibi harusi, unaelea malaika wa kutosha. Itakuwa kama wingu, sio wingu, ni watu, majeshi la mbinguni. Yeye yuko mbele, mfalme wa haki anashuka na falme kuja kutawala dunia. Baada ya hapo tunapanda kwenda kuishi milele na milele. Hakuna kufa tena, ni kuishi, ni kuishi, ni kuishi, ni kufurahia maisha. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ya. Haleluya. Hakuna cha mashamba tena, hakuna kwenda Kabare tena, hakuna kwenda sijui game huko.
Kuabudu. Haleluya. Tukishaenda huko sasa, tukishafika ndo anakuja kukomesha ngili sasa. Dunia ile inaharibika, haitakuwa vile tena. Mnyama anakamatwa na shetani anakamatwa na wafuasi wake wote, wale maraya sugu, wale wachawi wenye macho kama pilipili.
Sema amen.
Hukumu inakuja sasa kukamata waliotutesa,
Mliotuharibia watoto
takamatwa.
mlioroga mimba za watu zikaporomoka, mwisho wenu upo. Hata kama umekaa hapo unatumbua macho kama konokono,
Piga Yesu makofi mazuri kama nderemo. Sema amen. Walioroga watu wasizae, walioharibu watoto wetu hawasomi shule, wanaovuruga familia za watu usiku na mchana, tunajilalia wanaruka kwenye bati.
Hiyo nyazo
Ihotora imani tavunja viuno, kiuno kitakaangwa. Wale maraya walioko kanisani wanasikia injili wanakataa kutubu. Ukiwaambia waache uzinzi wanasema uzinzi ni mtamu, wanaendeleza kijiwe. Hubiri unavyohubiri hawasikii. Waseme tu nitaendelea baadaye. Sasa siku hiyo damu nakuwa nimeshanawa, hakuna damu ya kunimwagikia, si nyekundu haipo. Nahubiri vyote, utasema kuniambia. Kama tamaraya wote utakusanywa pamoja, makahaba waliovunja ndoa za watu, wasichana waimbaji wazinzi wanaodanganya watu eti wanamtumikia Mungu, kumbe ni waovu, hawana hata chapa ya Mungu, lakini wanalaghai watu, wanahadaa watu kwamba wameokoka, kumbe matendo yake ni machafu. Ananuka umaraya, analala nje ya familia, halali ndani ya nyumba ya baba yake, anatoka saa 8 anarudi saa 10. Akija kanisani anajifanya ameokoka sana. Taitwa njoo. Wanawake wasaliti waliosaliti waume zao, eti wamepata masharubaro sokoni, nao wataitwa. Taitwa wanawake wasaliti. Naye anamvulia nguo mwanaume mwingine ambaye sio wake, anampa mapenzi mume ambaye sio wake. Mume anabaki anaweyawea, kirudi nyumbani ngohani anakudanganya, ngo ni wewe tu mume wangu, maisha yangu ni wewe, na wewe hujui, na busu naongeza juu, kumbe ni takataka hii. Amejificha sana mke wako, akifika kwako ni malaika, na kwaya anabadilisha ndani, mara nimempata Yesu asiyebadilika, kumbe na shetani mwenye mapembe. Amen. Nao wataitwa. Ulisaliti mume wako, uliniona. Jicho la Mungu liko kila mahali. Wanaume waliosaliti wake eti wameharibika, ni wabaya, wamechipuka wapya, viuno viko kama mabombonya. Mke wako kamenyauka kama chapati, unasema huyu amekwisha, niende pale kwa mangi, vimeshuka vyombo. Taitwa njoo. Kwa nini ulimsaliti mke wako?
Walikuwa na alikonda, akikonda na konda naye.
Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Waliosaliti wake zao, anarudi nyumbani na nyama, ila kurubuni na kudanganya kwamba ni mwenye haki, kuja na mafuta na kabox amejaza ili usimfuatilie, na simu ya touch ameongeza ili ukupiga upofu kabisa, useme hakuna mume kama huyu. Kumbe aliyofanya kule ni takataka. Unajiachia, kumbe unajiachia kwa mamba. Baada ya siku unaanza kukonda na kufa, kumbe amekuwa mume wako. Wala hutamsumbua Mungu, yeye anasikirini. Ukisema sikufanya, sema angalia hapo.
Kwenye matuta pale kabla huko unagagana mwanamke. Sema huyu ni nani? Sema ni kwa kweli Yesu, hakuna haja ya kuendelea. Ni jewe. Mbele tembea, elekea jehanamu. Sema amina. Pe Yesu makofi mazuri sana. Wanaotumia ugoro kwa siri,
Mudufika mumenye. Kija hapa pamila endelea. Kumbe umekula ugoro.
Taitwa
kwamba ulikuwa unadanganya mchungaji. Ila mimi wewe kunidanganya. Mungu anakuambia huwezi.
Hali ni ngumu. Haleluya. Wachawi wanawake, wachawi wanaume, wachawi watoto, wachawi wasichana, wachawi kila rika, wote nyama mlizokula